Evil 4.
Halo,
Halo.
mambo.
Poa kwema.
Poa, niliona namba ngeni, sijua nani mwenzangu.
Oh, samahani. Mimi ni yule shemeji yako ambaye ulikuja na shoga yako jana nyumbani.
Ah, poa, umekuja usiku. Kwani yeye yupo?
Hamna, yeye hayupo. Ye yuko ndani, mimi niko zangu chooni.
Haya. Ah, okay, niambie.
Eh. Sasa nilikuwa nahitaji tuonane basi.
Hmm?
Nilikuwa nahitaji tuonane shemeji yangu, tuende sehemu moja nzuri tukae tu relax, tubadilishane mawazo.
Kwa lini?
Leo hata jioni nitatafuta sehemu nzuri kama lodge au wapi tukulane.
Haya basi sawa.
Au sio?
Sawa, nitakucheki baadaye.
Ya.
Vipi kule fresh?
Yaani fresh.
Mshikaji hajazingua.
Hajazingua yani.
Mambo yameenda poa.
Yameenda poa sana.
Kwenye malipo nako hajazingua.
Yaani hajazingua, yaani kila idara yupo fresh.
Basi fresh, mimi kitokea issue nyingine na kucheki.
Sawa, usijali, nicheke.
Nyama mwanangu.
Poa.
Yaani blaza, ile issue yako ulionipa ile, sio kwamba nimekaa kimya. Yule demu najua simu yake hapatikani kabisa yani, sawa. Kila nikijaribu kumtafuta, sawa, simpati. Yaani hapa kwenye nina mtihani mkubwa sana. Sio kwamba uone labda nimekudharau, hapana. Ujue ndugu yangu tumetoka mbali sana.
Ndugu yangu, kama unavyojua huu mwezi ulikuwa mgumu. Eh? Unajua wanawake wengi sana, yani wanawake wengi sana wamefunga, umeona? Yaani kumpata mtu wa aina ile ni ngumu sana kwenye kipindi hiki. Sasa ndio maana siku ile ukaniambia kuna mmoja yupo, nikaona mazingira yangu kidogo yatakaa fresh. Sasa aisee, kwa kweli na maisha magumu sana.
Au sikia, ujue mtu mwenyewe ninayemaanisha. Picha yake ujue ninayo hapa.
Bwana unionyeshe labda kuna sehemu utakutana naye namna gani vipi?
Umemwona huyu?
Ni huyu au yuko mwingine?
Ndio huyu hapa huyu. Picha yake si unaiona hii? Ndio huyu hapa huyu. Mbona umeshtuka? Unamjua?
Ni huyu hapa. Ndio unataka kuniuzia.
Eh, ndio huyu. Au?
Kwa hiyo mwanangu Kidali, mimi na siku hizi tunataniana au sio?
Kaka.
Ndio maana nikakuuliza siku hizi tunataniana.
Picha si umeiona? Si umeiona picha?
Oya babu, nimekuwa nikakuuliza tunataniana. Sio kama tunatishiana kwa ajili labda Kidali ukajua labda utanitishia labda unafanya chochote. Sikiza mwanangu, siku tunataniana mimi na wewe.
Sasa babu, si biashara, tunafanya biashara.
Oya mzee sikia. Mzee sikia, mimi tumetoka mbali sana, tumetoka mbali sana, lakini tunakoelekea tutavunjiana heshima.
Sasa yamekujaje?
Tunakoelekea tutavunjiana heshima.
Yamekujaje sasa kaka?
Nakwambia nimemaliza.
Nagonga geti kwa
Mambo vipi ndugu yangu?
mwanangu, umekuja mpaka nyumbani yani.
Unajua siku ile mwanangu naona kama hakuwa poa. Nimekuja tuyazungumza masuala yaishe, sawa?
Tuyamalize sawa, nakumbuka siku ile kitu gani umenionyesha kwenye simu na nini, ndio maana ukuta nashangaa.
Cute. Huyu ndio mke wako?
Mke wangu huyu. Vipi, mnafahamiana?
Sasa hapa kuna mmoja kabaki anaitwa Cute. Kama anaweza kukufaa fresh.
Chukua hiyo. Talaka moja. Nikiwa na uhitaji tena nitakurejea. Na pia kama ukitaka nyingine nitakupa.
Mbona unanifanyia hivi? Umesikiliza maneno ya watu, imekupeleka umechukua hatua unanipa talaka. Mbona mimi nishajifunza, nishajirekebisha. Usinifanyie hivyo.
Samani, nakuomba.
Usinifanyie mume wangu, nishabadilika, nishabadilika mimi.
Nakuomba.
Kwa mtu mwema mume wangu, usinifanyie.
Nisikilize basi. Maelezo ushayaona na nimekuambia talaka moja hiyo.
Niko chini ya miguu yako mume wangu, usinifanyie hivyo, nishabadilika, usisikilize maneno ya watu.
Hapana. Ile naomba niache saizi.
Mbona toka uniweze kufanyia baya lolote?
Hebu naomba niache basi. Naomba niache basi. Tushamaliza hapa, tumeongea tumemaliza. Siongei tena.
Wapi? Ni mimi.
Bado umekaa hapa? Hebu shika begi lako, shika. Shika begi lako, naomba uinuke hapo uondoke. Inuka. Hebu inuka basi. Inuka. Naomba uinuke uende. Nishasema nenda. Hebu nenda huko. Nenda huko bwana. Tamazoea mtu unajiuzauza huko, unajiuzauza, unajiuza.